Licha ya kukamilika na kufunguliwa kwa daraja la kuelea huko Likoni, kaunti ya Mombasa, idadi kubwa ya watu wangali wanatumia feri katika kivuko cha Likoni. Hii ni kutokana na kile wenyeji wanasema ni kukosekana kwa ratiba kamili ya matumizi ya daraja hilo. Mwanahabari wetu huko wa Pwani, Kevin Mutai, anatueleza kwamba sasa daraja hilo limekuwa kivutio cha watalii kutoka kwa sehemu mbalimbali za nchi.
Shughuli za kuunganisha daraja la Likoni zilianza mwendo wa dhuhuri kulitayarisha kwa ajili ya watu kuvuka kwa miguu. Kwa kawaida huwa linafunguliwa ili meli za mashehena ziweze kupita na kutia nanga bandarini. Aidha, idadi kubwa ya watu wangali wanategemea feri kuvuka.
Liko mbali sana kule na kutembea mwendo wake mrefu sana. Kwa hiyo kuvuka kwa feri hapa ni rahisi sana, starehe, umerelax. Kule kwenye daraja jua linakupiga.
Tunahofia tuona tuweza anguka chini ya huko.
Kama una mtoto ama una mzigo, tuna prefer kutumia feri, maanake iko closer and then iko karibu na barabara huko.
Watu wengi hawajabaini ratiba ya matumizi ya daraja hili, kwani daraja hufunguliwa kwa umma kati ya saa 12 alfajiri na saa 2 asubuhi na kisha saa 10 alasiri hadi saa 12 jioni.
Tungeomba ifunguliwe wakati wote, kwa sababu saizi tumekuja tumekosa safari kurudi nyumbani, lakini imeshindikana.
Ndio hili daraja lisaidie wakazi wa Mtongwe. Kuna mkono wa bahari pale umeingia ndani, ile link sasa hakuna vile mtu Mtongwe anaweza kuvuka ile bahari arudi upande wa Peleleza huko.
Pole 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 watu ndio watazoea. Haiwezi kuwa mara moja tu haraka namna hiyo.
Daraja hili lilijengwa kwa manufaa ya kuwavukisha watu katika kivuko hichi cha Likoni, lakini pia ni dhahiri kwamba limekuwa ni kivutio kikubwa cha utalii.
Kuambiwa ni floating bridge, sasa hatujui kama ni matairi ya pumzi imewekwa chini. Sasa hiyo ni kitu ya kutatanisha, ni technology kali sana imetumika hapa. Lakini it's very exciting.
Tulikuwa tunafikiria inatetemeka hivi ukisikia na float na float, lakini tumeona maendeleo ingine hatujaiona.
Ujenzi wa kituo cha magari ya umma unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi huu. Aidha, wenyeji pia wanahofia usalama wao na hivyo wanaomba kikosi maalum cha polisi kushika doria pande mbili za daraja hili. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.